Saa chache zilizopita, ripoti ya kushangaza iliibuka ikisema kwamba serikali ya zamani ya Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto ilihusika katika kesi ya ufisadi ya shilingi bilioni 597.7 za Kenya. Kulingana na ripoti hiyo, wawili hao walitumia kiasi hicho kikubwa kinyume cha sheria na kusababisha ubadhirifu wa kiasi hicho kikubwa cha pesa za umma. Nikirejelea chapisho la kenyans.co.ke mtandaoni, Auditor General exposes Uhuru Ruto government for spending 597.7 billion shillings illegally. Tigentioni aliweza kujibu posta hiyo akisema, "This is okay because we started on free fall since 2014 till now we don't know where we are heading, but at least someone has stepped up for the better." Kulingana na ripoti hiyo, mkaguzi mkuu wa hesabu ndiye amefichua kesi hii ya ufisadi ambayo Rais William Ruto na aliyekuwa bosi wake waliandaa na kuiba kiasi hiki kikubwa cha pesa za umma. Wawili hao kwa sasa wako papo hapo, kwani huenda hivi karibuni wataitwa na IECC kuhojiwa. Je, maoni yako kuhusu taarifa hili ni lipi? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii na pia usisahau kusubscribe kwa channel hii.